La leadership.
Na serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mikakati ya kufadhili makundi ambayo yamejisajili kama vyama vya ushirika ili kufanya kilimo na miradi ya kibiashara kwa lengo la kuimarisha uchumi wa wakazi wa kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa biashara na vyama vya ushirika katika kaunti hiyo, Ole Kachuna Omuse, serikali ya kaunti hiyo inanuia kutumia ubora wa rutuba ya ardhi yake ili kuwekeza katika kilimo kwa kuwafadhili vyama vya ushirika, mbali na kuwezesha wenyeji kupanda mimea inayofanya vyema eneo hilo kama pamba, njugu na simsim. Hatua hiyo inapongezwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wakiitaka serikali kuwezesha kuongeza dhamana kwa mavuno yao mbali na kuwapa mbegu.
Unaofaa ili tuweze kukuza pamba na pia matoleo ya pamba yaweze kuwa mengi.
Saa hizi tunapeleka kahawa yetu mpaka Thika kufanya milling, alafu kutoka huko ndo tunauza. Lakini sasa tukiwezeshwa na department na county, tutaweza kufanya value addition hapa hapa Busia, na mzungu yeyote ambaye anataka kahawa yetu atakuja kununua hapa.
Sasa tunaomba ya kwamba ukulima wa pamba endelee kwa sababu kitu ambacho tuna lack zaidi ni mbegu. Mbegu ambayo tumeletewa wakati wa sasa kwa kupanda sasa ambayo inaanza mwezi wa 6, tumeletewa tu mbegu kutoka Thika ambayo tumeletewa ni 510 kilograms. Na tunaomba ya kwamba county government na national government waingie ndani wasaidie tupate hiyo mbegu so that wakulima wapande pamba kwa wingi, hiyo mashine ishage pamba kwa wingi.
Kwa sasa kaunti yetu ya Busia ni mojawapo ya kaunti 15 ambazo zimekuwa registered for the Industrial County Aggregated Industrial Park. We are targeting 1,000 farmers in every ward. Talking of 35 wards, we expect over 35,000 farmers.
Wafugaji kutoka kaskazini mwa nchi wamekuwa wakikadiria hasara kutokana na